Naam, habari gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Paula ameweza kulipuliwa na Mange Kimambi na siri zimeweza kuvuja kuhusiana na sakata zima la Paula kule Uturuki, ambapo tunaambiwa kwamba kule Uturuki kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hakwenda hata kusoma wala nini, ni kwamba alikuwa ameenda tu. Sasa kuna taarifa ambayo nimeipata bwana, nikaona ni share na wewe mpenzi mtazamaji ufahamu ni kitu gani ambacho kinazungumzwa, ambapo tunaambiwa bwana kimenuka, au sio? Ambapo inaonekana kabisa kwamba Kajala ameweza kuumbuka. Ni kwamba kipindi kile ambapo Kajala alikuwa na mchamba Mange Kimambi kwa sababu Paula huko Uturuki hasomi wala nini, Kajala akanijia juu kaa moto wa kifo, akaposti na kibarua cha admission. Baadaye akaposti mavideo ya Paula yuko darasani. Haya, kiko wapi? Paula si huyo karudi da. Utasema na yeye alikuwa Ukraine, kana kwamba kakimbia vita. Hivi ni miezi mingapi imepita toka niseme Paula hasomi? Na siku amerudi da, niliwaambia huyu harudi tena we huko Uturuki. Ndo karudi kimoja. Hiyo Kajala hakunichamba, alijikausha. Nao Paula kabaki na kazi ya kutupiana vijembe na Faima, badala aende shule amekaa anagombea mwanaume. Halafu amekuwa mshari hatari mpaka mahusiano ya mama yake kamo kujibu, especially ukizingatia kenyewe ndo kali mrekodi baba yake wa kambo akiwa uchi. Hii situation ya Paula is just so sad to watch. Kitoto tumekiona toka kinakuwa, yani mbele ya macho tunakiona toka kiko innocent mpaka kinakubuhu, yani kinapita mule mule alipopita mama yake. Sasa basi, kwa maana hii ni kwamba imejulikana, au sio? Imejulikana ambapo Paula, au sio, Mange Kimambi ameweza kusema hiki kwa sababu alisema kabisa kwamba huyu mtoto kule Uturuki, kama unakumbuka vizuri nilikuambia kabisa kwamba kimenuka, ni kwamba Paula kule Uturuki alikuwa amepangiwa kwenye furnished apartment, nikimaanisha Airbnb ambazo zinapatikana kule Uturuki. Manake kwa namna moja ama nyingine alikuwa tu anazurura tu, anatoka anapiga picha, kwa mujibu wa Mange Kimambi, sio mimi. Lakini sasa hivi unaambiwa kwamba amesharudi Tanzania. Maana yake ni kwamba ameshaachana na mambo ya shule, kwa sababu tunaona kuna matukio kadha wa kadha ambayo yameweza kutokea, na ukitizama hapa amezungumzia suala zima la yeye kutupiana vijembe na Faima, kwa sababu Faima ni mke wa Rayvanny. Sasa tunaona ni kama anatupiana vijembe na au sio, na mke Rayvanny, na hii inaweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Paula ni kwamba kwa mujibu wa Mange Kimambi ni kwamba hili jambo la yeye kurudi shule limefia hapa, au sio? Na ukitazama kwa makini kama alivyosema yeye ni kwamba sasa hivi ametupia na vijana, anatupia na vijembe, lakini kingine ni kwamba anamgombea Rayvanny, lakini pia ni mshari, lakini pia hata kwenye mahusiano ya mama yake Kajala naye pia yumo kujibu, na inaonyesha kabisa kwamba Paula kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hataki mama yake aweze kurudiana na Harmonize. Ni kitu ambacho Paula anapambana nacho sana, kwa sababu kwa mfano anasema kwamba to my dead body, kwamba haiwezekani, hawezi kurudi, yani hawezi hata iweje, ni kwamba hawezi kukubali mama yake aweze kurudiana na Makonde, au sio? Sasa hiki ni kitu kibaya kwa sababu kama mtoto, au sio, hata kama mama ni celebrity, lakini inabidi iwe kidogo na heshima kwa mujibu wa Mange Kimambi. Lakini kingine anasema kwamba hii situation ya Paula ni hatari sana na inasikitisha hata kutazama. Na ameandika kitoto kilikuwa kidogo sana, kimaanisha ni mdogo. Of course ni mdogo sana, ni mdogo, na ukizingatia na mitandao ya kijamii alikotoka na anakoelekea sio kuzuri, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mambo yalikuwa sio mazuri. Sasa tunaona Mange chamba hicho kitoto hakina akili kabisa. Maoni haya Ya wadau. Mwingine yani umeshamteka kama msukule mtoto wa watu. Kesho tunafanya ibada maalum papa hapa tu kumrudisha hali halisi. Paula kashakuwa stupid. Sio? Mwingine sema hii ndo nilikuwa naitaka. Hii ndo nilikuwa naitaka, au sio? Mmoja anasema kitoto kinaupiga mwingi. Au sio? Mwingine anasema kwani asisome, kwani asome asisome yeye inamhusu nini? Akimaanisha kwamba hata elimu yenyewe kwa namna moja ama nyingine haimsaidii chochote. Haimsaidii chochote, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba elimu haimpi fursa anazoziona. Anyway, ndio hivyo. Mwingine anasema nilikuwa naisubiria kwa hamu. Mwingine anasema ndo nilikuwa naisubiri, kwa kweli anaupiga mwingi. Mwingine anasema kwamba kumekucha. Kwa hiyo hapa maana yake ni kwamba siri zishavuja. Maana yake kule Uturuki wala hasomi na tayari amerudi kimoja. Na inaonyesha kabisa kwamba Mange Kimambi anamuumbua Kajala kweli kweli, kwa sababu Kajala ndiye mama mzazi wa Paula, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Paula kama Paula ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba imeshindikana, au sio? Imeshindikana kuendelea na shule, na sasa hivi yupo na mama yake. Kwa namna moja ama nyingine inawezekana kabisa kwamba kwa hiyo kwa situation zinazoendelea ni kwamba Paula ni kwamba hayupo katika mwongozo mzuri wa mzazi, kwa sababu mzazi kama mzazi inabidi ya play part kubwa sana, na hii inaashiria kabisa kwamba Kajala amefeli, na hata P-Funk alisha kusema kabisa kwamba yeye ameshajitoa huku, yani huku ameshajitoa kabisa, yani hayupo na wala hataki kabisa kusikia hizo mambo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Paula ni kama anapotea njia. Yani kwa maelezo ya Mange Kimambi inaonyesha kabisa kwamba Paula amepotea njia na anapita mule mule kama alivyokuwa anapitia alikokuweko mama yake. Maanake zile tabia za mama sasa zishamfikia mtoto. Kwa hiyo mtoto maanake ni kwamba anarithi kwa mama, anarithi mama anafanya nini, anarithi mama anafanya kitu gani, na pengine lakini pia tunakumbuka hata ile tukio la Harmonize, kwa namna moja ama nyingine halikuwa tukio zuri na kuweza kumrekodi na vitu kama hivyo, ilikuwa ni kama kumdhalilisha, na wengine wanasema kwamba alikuwepo Rayvanny nyuma ya pazia akisimamia kabisa kwamba mwanadada huyu au sio, no, jamaa huyu Harmonize anapotea kabisa katika game au industry ya muziki. Na kwa bahati nzuri wala haijampoteza sana Harmonize wala kumchafua sana, lakini imemjenga kweli kweli. Dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, utakuwa unapata habari kibao, habari kemkem za wasanii kila siku.